Hapa ninaye mkuu wa wilaya ya Bukoba Moses Machali akieleza zoezi la service levy linavyoendelea ndani ya manispaa ya Bukoba, ambapo mpaka sasa milioni 900 bado hazijalipwa na wafanyabiashara ndani ya manispaa hiyo. Je, wafanyabiashara wamegaili kulipa hiyo fedha? Mkuu wa wilaya ya Bukoba Moses Machali anatoa muda wa wiki 2 ofisi ya mkurugenzi na TRA wakutana na wafanyabiashara, fedha hizo zilipwe.
Tumekutana katika ukumbi wa Bukoba Sekondari na wafanya biashara kuzungumzia kuhusiana na ulipaji wa kodi na tozo mbalimbali. Tulikuwa tunaelimishana. Kumekuwa kuna kizungumkuti kuhusiana na malipo au ulipaji wa ushuru wa huduma, yani service levy kwa lugha ya Kiingereza. Wanasema kwamba hawaelewi. Kwa hiyo nikamwagiza mkurugenzi aite kikao kwa ajili ya kufanya uelimishaji. Kuna kamati ambayo niliunda ambayo inafuatilia mapato ya manispaa yetu. Tumeipa zoezi pia la kufuatilia hiyo service levy. Baadhi ya wafanyabiashara wanaitwa wanakaidi, wengine wanakubali, wanakuja, wanakaa mezani, wanazungumza. Sasa kwa kuwa muda ulishapita, ndio maana nimefikia uamuzi wa kusema nawapa wiki mbili. Ofisi ya mkurugenzi wa manispaa na upande mwingine mamlaka ya mapato washirikiane kuhakikisha kwamba service levy hiyo inalipwa na kila mfanyabiashara ambaye anapaswa kuweza kulipa. Kwa hiyo ndio maana ni kwa sababu kuna pesa zetu za serikali ambazo ziko nje hazijalipwa, tunataka zije zilipwe.
Elias Joseph Huluma ni meneja msaidizi upande wa mlipa kodi na msimamizi madeni mkoa wa Kagera. Amesema TRA kwa mkoa wa Kagera kwa kipindi cha robo tatu kwa mwaka 2021-2022 inayoishia mwezi Machi 30. Anaeleza kwa upande wa makusanyo, mwitikio ni mzuri, wafanyabiashara wanajitokeza kwa kulipa madeni yao, huku akitumia fursa hiyo kuzungumzia na The Profile juu ya kampeni yao ya kamata kamata inayoendelea nchi nzima kwa watu wanaotumia mashine za EFDs.
Kwa fursa hii labda kuwashukuru wafanyabiashara wa mkoa wa Kagera, walipa kodi wetu wamekuwa wakitoa ushirikiano wa karibu sana kwa kulipa kodi zao, na ndio maana kila mwezi tumekuwa tukivuka malengo. Changamoto zipo, kuna wanaochelewa, lakini tunapowakumbusha kulipa kodi zao kiukweli wamekuwa wakitupa ushirikiano mkubwa. Kwa hilo nawapongeza na nawashukuru sana. Masuala sasa hivi tuko kwenye masuala ya msisitizo wa matumizi ya EFD, tuko kwenye mazoezi la kamata wote. Ili zoezi limepamba moto nchi nzima kama mnavyofahamu, na hapa Kagera wamelipokea, nizungumze kwamba wamelipokea kikamilifu, kwa maana ya kwamba elimu tunayotoa, swala la msisitizo wa utoaji risiti za EFD umekuwa wa hali ya juu, ingawa kuna wawili watatu ambao tumewakamata kwa ajili ya hatua za kisheria na wametekeleza. Kwa hiyo kimsingi tu mpaka hapa tunapokutana na nyie waandishi wa habari, mtusaidie kuendelea kusambaza hii elimu ya utoaji wa risiti hasa kwa kuzingatia mashine za EFD.
Deus Alexander ni miongoni mwa wafanyabiashara kutoka manispaa ya Bukoba. Hapa anatoa ushauri kwa serikali kutokana na mzunguko wa fedha ndani ya manispaa ya Bukoba ulivyo mzunguko wake na ipunguzwe iendane na manispaa hii.
Service levy itokane na faida anayopata mfanyabiashara. Wengi tunaitwa wafanyabiashara, lakini wengi ni mawakala. Unachukua mzigo, unauza, unapeleka, lakini yule uliotoa mzigo kwake amekupa risiti kama mnunuzi, lakini hujamlipa. Unahitajika umlipe ili kafaida kako kidogo ndo utoepo ukatoepo kodi. Sasa unaponiambia nitoe nani service levy itoe kwenye mauzo ghafi, hela zile za mauzo ghafi sio za kwetu, wengi wao.
Kitu gani mnachopendekeza asilimia kubwa kisiwakwaze ninyi wafanyabiashara kikifanya wao?
Moja, kutokana na mji wetu wa Bukoba ulivyo mzunguko wake, Service levy ipunguzwe kutoka hiyo 0 point iende kwenye viwango vinavyolingana na uchumi wetu.
Aliyekusogeza hii ripoti kutoka ndani ya manispaa Bukoba, mimi ni Johnson Bubelo, ripota wako. Niko tayari kufikia katika eneo lako. Usikose kulike na kusubscribe. Sio mbaya habari hii kushare na mwenzako.